Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humo nchini. Mtazamaji, msururu wa magari ya CCM ya kampeni umekasirisha watu wengi. Tukio la kutatanisha lililotokea baada ya ambulensi ya wagonjwa kuweza kusimamishwa barabarani na kusitishwa safari yake kupisha msafara wa kampeni wa CCM ukiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Dhoruba ya kisiasa inatanda nchini Tanzania baada ya tukio la kutatanisha ambapo gari la wagonjwa lilisimamishwa ili kupisha msafara wa kisiasa wa chama tawala Chama cha Mapinduzi au CCM. Tukio hilo limezua hasira na ukosoaji mkali mtandaoni na mjadala mpana kuhusu uwiano kati ya mapendeleo ya kisiasa na utakatifu wa maisha ya binadamu. Lawama kali zimetoka kwa naibu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara John Heche aliyeelezea kusimamishwa kwa gari hilo la wagonjwa au ambulensi kama kipindi cha aibu ambacho kinaweka wazi hatari za kutanguliza maslahi ya washiriki badala ya ustawi wa umma.
Kinaweka
Katika tathmini yake, tukio hilo linawakilisha matumizi mabaya ya madaraka na ishara hatari kwamba ustawi wa kisiasa unaruhusiwa kufunika haki za kimsingi na utu wa raia. Alisisitiza kwamba hakuna msafara wa kampeni, hata iwe muhimu kiasi gani kisiasa, una haki yoyote ya kisheria au ya kimaadili ya kuzuia huduma za dharura, hasa za ambulensi zilizopewa jukumu la kuokoa maisha. Kwa Heche, suala hilo linakwenda zaidi ya gari moja au mgonjwa mmoja. Inaashiria kile alichokiita utamaduni mpana zaidi wa kutokujali, ambapo miundo ya kimsingi ama miundo kumradhi ya kisiasa inaonekana kufanya kazi juu ya sheria na ambapo taasisi za serikali zina mwelekeo wa kutumikia urahisi wale walio na mamlaka badala ya ustawi wa raia wa kawaida. Chapisho hilo unalotazama kwenye skrini yako ni screenshot ya video hiyo pamoja na ujumbe huo ambao aliweza kuandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa X ama Twitter. Alisisitiza kuwa maisha hata ya Mtanzania mmoja kamwe hayapaswi kuhujumiwa kwa mbwembwe za kisiasa. Kwake kipimo cha siasa za kweli kiko katika kulinda uhai na utu wa Watanzania au mwanadamu, si katika kuonyesha mamlaka kupitia vizuizi vya barabarani na misafara. Tukio hilo kwa maoni yake ni kielelezo wazi cha kile alichokiita siasa za uonevu. Alisema kuwa chama tawala kimezidi kutegemea mitambo ya serikali na miundombinu ya umma kwa manufaa ya kivyama, huku kikipuuza mahitaji ya haraka ya wananchi. John Heche alitaja msimu huu wa kampeni kuwa ni mfano tosha, akibainisha jinsi mikutano na misafara ya CCM mara nyingi imekuwa na shamra shamra hata huduma muhimu zikiwekwa kando. Tukio la ambulensi kwa hivyo halikuwa tu kitendo cha pekee, bali ni onyesho la falsafa pana ya utawala ambayo inatanguliza utawala wa kisiasa juu ya maisha na haki za raia. Naibu mwenyekiti pia aliuliza maswali ya wazi juu ya jukumu la utekelezaji wa sheria katika suala hili. Aliuliza kwa nini mashirika ya usalama yaliruhusu uamuzi kama huo hapo kwanza. Kwa nini msafara wa kisiasa uliruhusiwa kuchukua nafasi ya kwanza kuliko gari la dharura la wagonjwa? Kwake hii haikuwakilisha tu kushindwa kwa uamuzi, bali pia upotoshaji wa kina kwa taasisi ambapo vipaumbele vimehama kutoka kuwalinda raia kuelekea kulinda taswira na shughuli za chama tawala. Alionya kuwa mwelekeo huo unadhoofisha maadili ya kitaifa na kumomonyoa kanuni kwamba maisha yote ni sawa chini ya sheria. John Heche aliwataka Watanzania katika migawanyiko ya kisiasa kutambua uzito wa kilichotokea. Alisema kwamba hilo si suala la upendeleo bali ni la kibinadamu, tukio ambalo linapaswa kumchochea kila mwananchi kuwa na dhamiri.
kila mwananchi.
Alisisitiza kuwa kila Mtanzania anayehusika anapaswa kukasirishwa na wazo kwamba huduma ya dharura inaweza kutolewa kwa ajili ya gwaride la kampeni. Kwake yeye, ukimya mbele ya unyanyasaji huo ni sawa na ushiriki, na alitoa wito kwa mashirika ya kiraia, vyombo vya habari na viongozi wa kidini kuvunja ukimya wao na kuzungumza kwa uwazi dhidi ya dhuluma kama hizo. Alihusisha zaidi tukio hilo na kampeni pana ya Chadema ya mageuzi ya uchaguzi ya No Reform No Election. Aliwakumbusha umma kwamba msimamo wa chama chake wa No Reform No Election unatokana na imani kwamba demokrasia kweli haiwezi kuwepo wakati haki za kimsingi kama hizi zinaminywa kila mara. Alihusisha kuzuia kwa gari la wagonjwa au ambulensi na mtindo mkubwa wa vitisho, ukosefu wa usawa na matumizi mabaya ya rasilimali za serikali ambayo Chadema imekuwa ikikosoa kwa muda mrefu.
Kwake hii haikuwa tu kuhusu mgonjwa mmoja katika gari moja la kubebea wagonjwa, ilihusu nafsi ya demokrasia ya Tanzania, kuhusu iwapo siasa ingebaki kuwa chombo cha huduma au kudhoofisha mfumo wa udhibiti na ukandamizaji. Mwitikio wa kauli yake imezua ama umezua mjadala mkubwa kote nchini. Watanzania wengi wameonyesha kukerwa na wazo au tukio hilo kwamba haki ya kimsingi zaidi, haki ya kuishi, inaweza kuhatarishwa kwa ajili ya kujitangaza kisiasa au kampeni. Wengine wameibua wasiwasi kwamba tukio hilo ni sehemu ya mwelekeo ambapo mamlaka ya kisiasa yanawekwa juu ya utumishi wa umma, hali ambayo wanahofia inaweza kushika kasi huku uchaguzi mkuu ukikaribia. Kwa wananchi hawa, tukio la ambulensi haikuwa tu ajali ya kufanya maamuzi mbovu, bali ni ishara ya kutisha ya jinsi ushindani wa kisiasa unavyoendeshwa. Mzozo huu pia unaangazia suala kubwa la jinsi rasilimali za umma zinavyotumika katika nafasi ya kisiasa ya Tanzania. Wakosoaji wanasema kuwa vifaa vya serikali, utekelezaji wa sheria na miundombinu ya umma mara nyingi hulengwa tena kupendelea chama tawala wakati wa misimu ya kampeni, na hivyo kutengeneza uwanja usio sawa. Wafuasi wa mageuzi wanasema kwamba hii inadhoofisha imani katika taasisi za kidemokrasia, inakuza chuki na hatari ya kupanda mbegu za ukosefu wa utulivu. Kwa upande mwingine, CCM mara nyingi imekuwa ikitetea shughuli zake kama utekelezaji halali wa haki za kisiasa, lakini tukio hili limekuwa gumu kuhalalisha kwa sababu lilihusisha huduma ya dharura iliyopatikana katika mzozo wa upendeleo wa kisiasa. Mashirika ya kiraia na raia wa kawaida sasa wanaunga mkono wito wa uwajibikaji. Wanataka uhakikisho wa wazi kwamba huduma za dharura hazitazuiliwa tena kwa sababu ya kisiasa au kampeni. Wanadai ahadi kutoka kwa vyama vyote vya kisiasa na vyombo vya ulinzi na usalama kwamba utu na usalama wa Tanzania vitatangulia na kuwa vya kwanza. Waangalizi wanapendekeza kwamba jinsi serikali inavyoshughulikia suala hili itakuwa kipimo kikuu cha kujitolea kwake kwa haki za binadamu na utawala wa sheria katika miezi ya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Kusimamishwa kwa gari la wagonjwa kwa hiyo imekuwa zaidi ya kichwa cha habari, imebadilika na kuwa mahali pa kukusanya mijadala kuhusu demokrasia, utawala na thamani inayowekwa kwa maisha ya binadamu nchini. Inawalazimu wananchi kuuliza maswali magumu lakini ya lazima, kama vile maslahi ya nani yanalindwa, maisha ya nani yanapewa kipaumbele, na Tanzania inatamani kujenga demokrasia ya aina gani ikiwa wanyonge zaidi wanaweza kusubiri njiani huku wanasiasa wakipita wakiwa na taa zinazowaka na vipaza sauti. Wakati mjadala huu ukiendelea, jambo moja liko wazi: wananchi wa Tanzania wanafuatilia kwa makini tukio hili, hasira zao, sauti zao za mitandaoni na misisitizo wao juu ya utu na haki vinaunda mazungumzo ya kitaifa. Na kwa wanasiasa, wawe wa serikali au upinzani, tukio la gari la wagonjwa au ambulensi ni ukumbusho tosha kwamba hakuna kampeni, hakuna msafara na hakuna matumizi ya nguvu ya kisiasa yanapaswa kugharimu maisha ya mwanadamu au Mtanzania. Matamshi haya ya John Heche yakiwa yameshutumiwa kisiasa yanaingia kwenye mshipa huu mkubwa wa wasiwasi wa umma. Kukosolewa kwake kunadhihirisha ukweli kwamba Watanzania wanataka viongozi wenye kuona zaidi ya misingi ya vyama na kutanguliza ama wanaotanguliza utu. Kwake ni kwa chama chake cha Chadema, tukio hili ni fursa ya kueleza mtazamo mpana zaidi wa utawala ambapo utu hauwezi kujadiliwa na ambapo utumishi wa umma unalindwa dhidi ya unyanyasaji wa vyama. Iwapo wapiga kura wanakubaliana na jukwaa lake la kisiasa au la, suala ambalo amezungumzia linasikika kwa sababu linagusa haki za msingi zaidi. Hata hivyo, waangalizi pia wanaona kwamba mwitikio wa tukio hili unaweza kuweka mfano muhimu. Ikiwa mamlaka itakubali makosa na kuweka ulinzi ili kuzuia kutokea tena, mgogoro unaweza kutumika kama hatua ya kuelekea utawala unaowajibika zaidi. Mtazamaji, nibonyeze alama ya like na unibonyeze neno subscribe chini ya video hii, itakuwa kama malipo yako kwangu. Vilevile nibonyeze kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.